Nataka nikupee maandiko kadhaa alafu tutaangalia kwa nini tusome Biblia kwa kuelewa.
Kabisa.
Tutaenda Zaburi 82 mstari wa kwanza.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Hebu rudia tena.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Hiyo ni andiko la kwanza. Nataka uende sasa katika kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza.
Ni kweli. 110 mstari wa kwanza. Neno la Bwana kwa Bwana wangu.
Sasa haya ni maandiko mangapi?
Mawili.
Mawili. Usipoyasoma kwa kuelewa,
utapotoka kabisa na utapotoa Biblia.
Utakuwa sasa huelewi ambacho unafanya nini?
Unachokizungumza.
Haya maandiko yanalingana na andiko la Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu na neno alikuwa Mungu. Ni kweli.
Sasa nataka tuangalie hiyo Yohana 1:1 ili sasa tuweze kuielewa.
Kabisa.
Hebu isome kwa mstari baada ya mwingine.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo tunaelezewa kulikuwako neno.
Neno.
Hiyo imesimama hivyo, endelea.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Kwa hivyo hili neno kuna sehemu ilikuwa. Tunaambiwa alikuwako kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwanza tujue hili neno tunaambiwa a, sio i. Ni neno, ni neno ambalo liko na uhai.
Ni neno lina nafsi. Ya, lina uhai. Kabisa.
Neno alikuwa kwa Mungu.
Kwa Mungu. Na huyu neno alikuwa Mungu.
Na huyu neno sasa tunaambiwa alikuwa Mungu.
Ndio.
Alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu.
Na alikuwa Mungu.
Sasa hiyo na hii wa Filipi 2:6 inaoana kabisa.
Kabisa.
Hebu irudie tena.
Inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna nafsi ya Mungu.
Yu namna ya Mungu.
Oh, yu namna ya Mungu samani. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Aha, kumbe alikuwa sawa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Lakini swali linakuja, je, kama ako sawa na Mungu, kwa nini aitwe Mungu?
Hiyo ndio swali sasa.